الحمد لله الذي جعل مواسم الخيرات لها مربحا ومغنما، وأوقات البركات والرحمات لنا إلى رحمته طريقا وسلما، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج فيها وما يعرج في السماء. وأشهد أن لا إله إلا الله إلها صمدا معظما، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، وعليكم بجماعة المسلمين، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ عنهم شذ في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi kama waumini ni lazima tujipambe na yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jal na yale ambayo ametufundisha na kutuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani ndilo lengo letu sisi wanadamu la kuletwa katika ulimwengu huu wa kidunia ni kuja kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla, kama alivyotuambia Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila lengo ni kuja kumwabudu Allah azza wa jalla. Kwa kila Muislamu kwa muda aliyokuwa nao, wakati aliyokuwa nao, anatakiwa ajipambe na yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla katika muda wake wote na katika maisha yake yote. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya kufanikiwa wewe katika maisha yako ya kidunia, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu katika imani, ama katika juma la leo insha Allah biidhni rahman tutatizama gonjwa ambalo limewasibu watu wengi sana katika zama hizi, na gonjwa ambalo limewafanya watu wengi kutokuyafanya yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Nguvu ulizopewa na Allah, unatakiwa uzitumie nguvu zako katika kutafuta yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Mali ulizopewa na Allah, unatakiwa uzitumie mali hizo kwa ajili ya kutafuta yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, gonjwa hilo ni kuchelewesha mambo. Ndugu zangu katika iman, utakuta Muislamu Ana nguvu, ana uwezo, ana wakati, lakini anashindwa kutenga muda kwa ajili ya kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Utakuta Muislamu kwa nguvu alizopewa na Allah anashindwa kuzitumia nguvu zake kwa ajili ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Unakuta muda wa swala umefika, anashindwa kuacha kile kinachomshughulisha kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah azza wa jalla. Fahamu ya kwamba ndugu zangu katika iman, ukiwa na maradhi haya, ukiwa na gonjwa hili, utakuwa ni katika wale ambao watapata hasara katika maisha haya ya kidunia, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Fataswifu jundun min junudi iblis. Kuchelewesha mambo ndugu zangu katika iman ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Iblis. Wa maradhun min amradhi alqalbi, lakini vile vile ni maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo. Katika maradhi mabaya kabisa ambayo anatakiwa kuondokana nayo mwanadamu ni kuchelewesha mambo, kuwa mzito katika kuyafanya yale ambayo ni ya kheri kwake yeye. Fataswifu kalimatun mash'uma, kuchelewesha mambo ndugu zangu katika iman ni neno ambalo ni baya sana. Wasifatun madhmuma, na ni sifa ambayo ni mbaya sana. Muislamu hatakiwi kukaa na sifa hii. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hii. Walmuradu bitaswif sawfa af'al, na lengo la taswif, makusudio ya taswif, anakuambia inshallah nitafanya. Ndugu yangu swali, achana na hicho unachokifanya, nenda kamwabudu Allah. Anakuambia inshallah niombee dua, nitakwenda kuswali. Ndugu yangu jitolee kwa ajili ya akhira yako, anakuambia inshallah nitatoa, nipe muda nitatoa. Anashindwa kujitolea katika yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Na utakuta Muislamu huyo ana uwezo, ana wasaa, lakini anachelewesha kwa ajili ya mambo ya kidunia, anashindwa kutekeleza jambo hilo katika wakati ule. Ndugu zangu katika iman, huku kuchelewesha mambo ndugu zangu katika iman kutakufanya wewe kujutia utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi, kama alivyotuambia Allah azza wa jalla, mwanadamu akiwa anamlilia Allah, akiwa anasema rabbi irji'un, ewe Allah nirejeshe mimi katika maisha ya kidunia. Lengo na madhumuni ni nini? La'alli a'malu salihan, ili nije nifanye matendo mema, fima tarak, katika yale niliyoyaacha. Kisha Allah atamjibu mja huyu asema kalla, sivyo hivyo, innaha kalimatun, haya ni maneno ambayo yalishazungumzwa na watu waliopita nyuma yako, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna maisha ya kaburi mpaka siku atakapokwenda kufufuliwa na Allah azza wa jalla. Anajuta kwa sababu gani? Alichelewesha kufanya yale ambayo ni akhiri. Kuchelewesha mambo ndugu zangu katika iman ni hatari kubwa sana. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hii. Katika aya nyingine Allah anatuambia akiwa anamzungumzia mwanadamu yule ambaye alikuwa akichelewesha mambo, mwanadamu atamlilia Allah, rabbi laula akhartani, ewe Allah ungenichelewesha, ungenipa muda kidogo tu. Lengo na madhumuni ni nini? Fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka, wa akum mina salihin, ili nikawe katika watu wema. Baada ya kuona yuko katika hali ya sakaratil maut, yupo katika hali mbaya kabisa, yupo katika mazingira ambayo sio sababu ya kwenda kuridhiwa na Allah, ndipo anaposhtuka, anaanza kujuta, akimlilia Allah ampe wakati kidogo kabisa. Lakini alipokuwa katika maisha yake ya kidunia alikuwa akihimizwa kuyafanya yale ambayo ni akheri, akawa ni mzito kuyaendea mambo hayo, akawa ni mzito kutekeleza ibada yake, akawa ni mzito kutekeleza ibada ya toba.
Kunako na makosa ambayo amemkosea Allah azza wa jalla. Kisha Allah atamjibu mja huyu, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah hatoichelewesha nafsi ya mja yoyote yule. Muda wa kuwa muda wako umeshafika kuondoka katika mgongo huu wa ardhi, utaondoka na utaelekea katika maisha ya kaburi. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anafahamu yale ambayo tunayafanya, yale ambayo unayafanya sirini na yale ambayo unayafanya ukiwa unaonekana na watu. Fahamu ya kwamba Allah anayafahamu mambo hayo. Ndugu zangu katika imani, tusio ni wenye kuchelewesha mambo, kwani hasara yake ni kubwa sana, majuto yake ni makubwa sana utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu katika iman, fa'ala almuslim an yatanazzaha an hadhihi sifa. Kila muislamu anatakiwa aiepushe nafsi yake, aiondoe nafsi yake na sifa hii mbaya kabisa, liannaha sababun min asbabi ighlaqi abwabil khair, kwani ndiyo sababu ya kukufungia wewe milango ya khairi. Miongoni mwa mambo ambayo yatakufungia milango ya khairi na masababu ambayo yatakufanya wewe usiweze kufanikiwa katika maisha yako ya kidunia, lakini kesho akhira mbele ya Allah, ni yule ambaye anachelewesha mambo, anakuwa ni mzito katika kuyaendea yale ambayo ni ya kheri kwake yeye. Wa kathratu alkhairat, na kukithirisha kuyafanya yale ambayo ni ya kheri, yale ambayo yatakunufaisha wewe utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kwani hatufahamu ni jambo gani ambalo litakalokuwa ni msaada kwako wewe utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Hatufahamu ni kitu gani ambacho au ni ibada gani ambayo uliifanya ibada hiyo ikawa au itakuwa ni sababu ya kuwa ni msaada kwako wewe utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Amalan biqaulihi ta'ala, kufanyia kazi maneno yake Allah azza wa jal pale alipotuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu, wa jannatin 'arduha ka'ardi samai wal ard, na kimbilieni kutafuta msamaha wenu, na kimbilieni kuitafuta pepo yenu, pepo ambayo ukubwa wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo wameandaliwa wale ambao walikuwa wanamcha Allah katika maisha yao ya kidunia, wale ambao waliyafanya yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah, waliamrishwa kunako na mambo ambayo ni ya kheri kwa wao, wakawa ni wenye kudumu na mambo hayo. Pepo hiyo wameandaliwa wale ambao wanamcha Allah azza wa jalla. Fi hadhihi al-aya, katika aya hii ndugu zangu katika iman, bayanu ahmiyati al-musara'ati wal-musabaqati ila al-a'mali salihah. Aya hii inatufundisha na inatuelekeza umuhimu wa kuyakimbilia yale ambayo ni ya kheri tutakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi, yale ambayo yatatusaidia tutakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi, na kushindana katika mambo ya kheri. Masahaba walikuwa wanashindana katika mambo ya kheri, wanajipinda katika kutafuta yale ambayo ni sababu ya kwenda kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Pamoja na kupewa bishara ya kuingia katika pepo ya Allah, lakini hawakuishia tu katika bishara hiyo, waliendelea kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Wanatoa mali zao, wanatoa wakati wao, wanatoa nguvu zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla, hata kama wamepewa bishara ya kuingia katika pepo. Je, mimi na wewe tungepewa bishara hiyo? Inawezekana hata mtu akaacha hata kuswali, akaacha hata kufanya yale ambayo ni akheri, kwa sababu tu amepewa bishara ya kuingia peponi. Ndugu zangu katika iman, kila Muislamu anatakiwa ajipinde kuyaendea yale ambayo ni akheri kwake yeye na yale ambayo yana manufaa kwake yeye, kwani ndiyo sababu ya kukufanya wewe kuridhiwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, Shairi mmoja anatuambia, idha kunta fil amsi iqtarafta isaatan, ikiwa mwanadamu akateleza akafanya jambo lolote ambalo ni baya, fathanni biihsanin wa anta hamidu. Baada ya kumkosea Allah, umeteleza kama mwanadamu. Sisi ni wanadamu, tunateleza na tunakosea usiku na mchana, kama alivyotuambia Allah azza wa jalla katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnamkosea Allah usiku na mchana. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha, nitakuwa ni sababu ya kuwasamehe nyinyi. Baada tu ya kumtaka msamaha Allah kwa yale ambayo umemkosea Allah, itakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa Allah azza wa jalla. Mshairi anatuambia fathanni biihsanin wa anta hamidun, basi fuatiza na jambo jema, utakuwa ni mwenye kusifika katika mgongo huu wa ardhi. Wala tarju fi'la alkhairi yawman ila ghadin, na wala usicheleweshe kufanya khairi yoyote. Una uwezo leo hii, una nguvu, una wakati, ukaacha kufanya khairi yoyote ile, ukasema bwana nitaifanya kesho. La'alla ghadan yati wa anta faqidu, huenda kesho hiyo ambayo unaitaraji wewe ikafika na ili hali wewe haupo katika mgongo huu wa ardhi. Ulikuwa una nafasi, una nguvu, una wasaa, ukashindwa kuvitumia hivi ulivyopewa na Allah kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Ukasema bwana mimi nitafanya kesho, na kesho hiyo inafika na wewe umeondoka katika mgongo huu wa ardhi. Unaanza kujutia, lau ningelifanya. Wa yaumuka in ayantahu aada naf'uhu, na siku yako ukiitumia vizuri manufaa yake yanarudi kwako wewe. Ndugu zangu katika iman, fanabii sallallahu alayhi wasallam nahana ani taswif. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametukataza kukaa na sifa hii mbaya kabisa, Muislamu kulazimiana na sifa hii mbaya kabisa ya kuchelewesha mambo. Kisha akatuhimiza tuyakimbilie yale ambayo ni akhiri kwetu sisi. Pale alipotuambia badiru bil a'mal, kimbilieni, badiru bil a'mal fitanan kaqita'i al-layli mudlima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anauelekeza ummati wake wakimbilie kuyafanya yale ambayo ni akhiri, kwani kuna kiza, kuna fitna kubwa huko inakuja. Mfano wake ni kama vile giza totoro. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, Muislamu anaamka asubuhi akiwa ni mu'min, wa yumsi kafiran, na ili hali jioni inafika akiwa ni sio Muislamu, hayupo katika imani yake. Au yumsi kafiran wa yusbihu kafiran, na ili hali mwanadamu huyo anaamka, anafikwa na jioni akiwa ni mu'min, na anaamka asubuhi ili hali hayupo katika hali ya imani yake, hayupo katika imani yake. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya kidunia, anaipuuza dini yake kwa mambo ya kidunia, anaikejeli dini yake kwa mambo ya kidunia. Leo ni watu wangapi ambao wanaipuuza dini yao na kuidharau dini yao na wanaiona si lolote si chochote. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuchukue tahadhari kubwa sana. Wataswifu sababun min asbabi nadama, na kuchelewesha mambo ndugu zangu katika iman ndiyo sababu miongoni mwa sababu ambazo zitakupelekea wewe kujutia kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Pale mwanadamu atakaposimamishwa mbele ya Mola wake akaona bwana mimi ni mtu wa motoni, ameshajiona yeye bwana anaelekea motoni, kisha ndipo anaanza kujutia mbele ya Allah azza wa jalla. Ya laitani qaddamtu li hayati, laiti mimi ningelitanguliza kwa ajili ya maisha yangu ya akhira, ningelitanguliza kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye.
Anaanza kujutia mbele ya Allah azza wa jalla. Muda huo majuto yako hayatakufaa kitu chochote. Huko kujuta kwako hakutokusaidia mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini leo watu wanaghurika na maisha haya ya kidunia, wanashughulishwa na maisha haya ya kidunia, wanaona kuwa ndio wamefika katika mgongo huu wa ardhi, wana uwezo wa kufanya vyovyote katika mgongo huu wa ardhi, wanachelewesha kufanya yale ambayo ni akhiri. Fahamu ya kwamba unatakiwa utokamane na sifa hiyo, uondokane na sifa hiyo mbaya kabisa. Fa'ala almuslim an yujahida nafsahu, kila muislamu anatakiwa aipiganie nafsi yake, min hadha aladui hatta yanjua minhu, na adui huyu mbaya kabisa mpaka aondokane na adui huyo. Wallahu yatawalla man yujahida nafsa, na Allah yu pamoja na wale ambao wanazipigania nafsi zao, wanashindana na nafsi zao katika kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Pale alipotuambia Allah, walladhina jahadu fina, wale ambao wanapigana kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutaongoza katika njia yetu, tutaongoza katika njia ya sawa sawa. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na Allah yu pamoja na wale ambao wanatenda yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla, wanatenda matendo mema. Leo jiulize ndugu zangu katika imani, iulize nafsi yako, itizame nafsi yako. Je, inakupeleka katika yale ambayo yanamridhisha Allah? Inakurudisha katika njia ya sawa sawa? Leo ni vijana wangapi ambao wanadanganyika na ujana waliokuwa nao, nafsi zao zinawapeleka katika yale ambayo yanamchukiza Allah na kukengeuka katika njia ya sawa sawa, eti kwa nguvu alizokuwa nazo au na pesa alizokuwa nazo, anadanganyika kwa vitu hivi katika maisha haya ya kidunia. Anaamua kuacha dini iliyokuwa ya sawa sawa na kuacha njia ya sawa sawa na kwenda kuyafanya yale ambayo yanamchukiza Allah azza wa jalla. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, tulikuwa tukiangalia katika hotuba yetu ya kwanza iliyokuwa na kichwa cha habari kinachosema kuto kuchelewesha mambo. Kuchelewesha mambo ndiyo adui yako wewe katika maisha haya ya kidunia, lakini ndiyo adui yako wewe au ndiyo jambo ambalo litakufanya wewe kwenda kujutia kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Na kila Muislamu anatakiwa aondokane na sifa hii. Shairi mmoja anatuambia, inni bulitu bi arba'in ma sullitu, hakika mimi nimepewa mtihani wa mambo manne muda wa kuwa yamenifika mimi, illa li ajli shaqawati wa anai, mtihani huo nimepewa kwa sababu ya ususuwavu wangu wa moyo, wa anai, na uzembe wangu niliokuwa nao, kuto kukimbilia yale ambayo ni akheri, kuto kusikiliza nasaha ambazo ninapewa kwa sababu ya ususuwavu wangu wa moyo. Leo ni watu wangapi ambao wanapewa nasaha na wanakuwa na kibri na nasaha hizo wanazopewa kwa sababu ya ususuwavu wa moyo waliokuwa nao. Hawabadiliki kunako na mawaidha ambayo wanayasikiliza, hawakumbushiki kunako na nasaha ambazo wanapewa, ni kwa sababu ya ususuwavu wa moyo waliokuwa nao. Jambo la kwanza, ibilisun. Jambo la kwanza ni Iblis, adui wa mwanadamu kabisa, huyu mbaya kabisa. Wa dunia, na dunia ni adui kwetu sisi. Wal hawa, na matamanio ni adui kwetu sisi. Wa nafsi, na nafsi ni adui kwetu sisi. Kaifa alkhalasu wa kulluhum a'dai, Vipi nitajiweka nao mbali? Na kila mmoja hapa ni adui kwangu mimi. Iblisun yasluku fi tariqi mahaliki, Iblis anapita katika njia ya maangamivu yangu. Wan nafsu ta'muruni bikulli balai, na nafsi yangu mimi inaniamrisha katika mabalaa mbalimbali. Wa ara alhawa tad'u ilayhi khawatiri, na naona matamanio yangu yananiita katika mambo ya hatari kabisa. Fi dhulmati shubahati wal arai, katika kiza cha rai mbovu mbovu. Wa zakharifu dunya, na mapambo ya kidunia. Taqulu ama tara, hivi hauoni wewe husni, uzuri niliyokuwa nao, wa fakhra malabisi, na mavazi mazuri niliyokuwa nayo. Hii ni dunia inakuita, huku ibilisi anakushawishi, nafsi yako inakushawishi, na matamanio yako yanakushawishi, yanakupeleka katika mambo ambayo siyo ya sawa sawa. Na Muislamu anabweteka kabisa, anashindwa kuvimiliki vitu hivi, anashindwa kupambana na maadui hawa. Ni wangapi ambao wanashughulishwa na matamanio, wameyafanya matamanio yao ndiyo Mungu wao, kama alivyotuambia Allah, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi umewaona wale ambao wameyafanya matamanio yao ndiyo Mungu wao? Matamanio yako yanakufanya wewe kuacha kumwabudu Allah, na wewe unaona ni kitu cha kawaida kabisa. Matamanio yako yanakuamuru kuvaa mavazi ambayo siyo ya sawa sawa, na wewe unaona ni jambo la kawaida kabisa. Unashindwa kuibana nafsi yako, kushindana na nafsi yako, kupigana na nafsi yako. Ndugu zangu katika iman, ni lazima kila Muislamu na kila mu'min apigamane au apingane na sifa hii mbaya kabisa. Al-Hasan al-Basri anatuambia, ma marra yawmun ala ibn Adam, haijawaipo kupita siku kwa mwanadamu ila siku hiyo inamwambia, siku hiyo inamkumbusha, inni yawmun jadid, hakika mimi ni siku mpya kwako wewe, wa ala ma ta'malu fiya shahid, na haya ambayo unayafanya katika siku hii fahamu ya kwamba nitakwenda kuwa shahidi mbele ya Allah azza wa jalla. Mimi nitakwenda kuwa shahidi kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Kisha Al-Hasan al-Basri anaendelea kukutuambia siku hiyo iko inamkumbusha mwanadamu, ikiwa unamwambia faqaddim ma shi't, natanguliza unachokitaka, tajiduhu baina yadayk, utakikuta mbele ya Allah azza wa jalla. Wa akhir ma shi't, nachelewesha unachokitaka, ukaona bwana jambo hili ni baya, jambo hili halina faida kwangu mimi, ukawa ni mwenye kuliwacha jambo hilo, falan yaudan ilayka abadan, na jambo hilo halitorudi kwako wewe. Ndugu zangu katika imani, ni lazima kila Muislamu aiulize nafsi yake, aitizame nafsi yake. Je, nafsi yako inakuamrisha katika yale ambayo yanamridhisha Allah? Je, nafsi yako inakuhimiza katika kuyafanya yale ambayo ni sababu ya kwenda kuridhiwa na Allah azza wa jal? Kila Muislamu anatakiwa aondokane na sifa hii mbaya kabisa, kuto kuchelewesha mambo, kwani ndiyo sababu ya kutokufanikiwa hata katika maisha yako ya kidunia. Ukawa ni mzito tu, ukawa ni mzembe katika maisha yako ya kidunia. We hamna kazi yoyote ambayo unayoitaka, hamna kazi yoyote ambayo unahitaji kuifanya. Ukipewa kazi hii unaikataa, unataka tu zile kazi nyepesi nyepesi. Vipi utaweza kufanikiwa katika maisha haya ya kidunia? Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa aondokane na sifa hii mbaya kabisa, kwani ndiyo sababu itakayokupelekea wewe kujuta na kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Hadha wa sallu rahimakumullah ala khairil bariya wa azka al bashariya Muhammad bin Abdullah sahibul hawd wash shafa'a. Faqad amarakum Allah bi amrin بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيه بكم أيها المؤمنون، فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك، اللهم انصر الإسلام في فلسطين، اللهم انصر الإسلام في فلسطين، اللهم انصر الإسلام في فلسطين. اللهم لا تحرمنا علينا الخير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم اجعلنا من الساجدين، اللهم اجعلنا من القانتين، اللهم اجعلنا من الصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.